Barakatuh. Kwanza nimependa kuamkieni mwamkio nilokuamkieni, na bilhaqiqa nakupendeni lillah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala muhadhara huu uwe sababu hidayat anfusina wa hidayat an-nas jamia fi mashariq al-ardh wa magharibiha. Nia ni kitu kikubwa sana, nia adhima. Kwa Kiarabu wanasema nia tilab dor. Unaweza kuwa unafanya muhadhara, lakini kwa sababu unataka sifa utasifiwa, lakini hizi sifa iko siku zitaondoka. Unaweza kuwa unafanya muhadhara kwa sababu unataka kitu chochote kwenye dunia hii, pengine labda kuna mtu special kwenye mihadhara yako akaja, unataka athirike ili kupate kitu kwake, utakipata. Lakini mambo yote haya iko siku yatakuja kupotea, hakitobakia kitu isipokuwa kitu ambacho umekifanya lillah. Ndio maana Allah subhanahu, huu si muhadhara, hii mambo ya kujiweka tayari kwenye muhadhara. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kila kitu kitapotea, atobakia mwenyewe subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu, alhayyul qayyum. Alhayyu hafi, alqayyum la yanam. Kwa hivyo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kila tunachokifanya kidogo na kikubwa tuwe tunamfanyia mwenyewe subhanahu wa ta'ala jalla jalalu. Na maana subhana ay hana sifa za upungufu. Na muhadhara tutautoa, tutazungumza kuhusu habari umuhimu wa urafiki. Nani rafiki hasa? Kwa hivyo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe kwenye mada hii, na Allah tupe ikhlas kwenye amali zetu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah thumma alhamdulillah, nahmaduhu wa nusalli ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, حمدا كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يقول الله سبحانه وتعالى جل جلاله عما نواله: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. ويقول الله سبحانه وتعالى جل جلاله عما نواله: تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. ويقول سيد الأولين وسيد الآخرين صلى الله عليه وسلم: عبدي كن لي كما أريد كن لك كما تريد. عبدي أنت تريد وأنا أريد، فإن سلمتني فيما أريد أعطيتك فيما تريد، وإن خالفتني فيما أريد أتعبتك فيما تريد، ولا يكون إلا ما أريد. الدنيا أرض حاضر يأكل منها البر والفاجر، والآخرة وعد صادق يحكم فيها ملك عادل يحق الحق ويبطل الباطل. فكونوا من أبناء الآخرة ولا تكونوا من أبناء الدنيا، فكل أم يتبعها ولدها، كما تعيشون تموتون، كما تموتون تبعثون يوم القيامة، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. نسأل الله سبحانه وتعالى نكون منهم، قولوا آمين. إلا من أتى الله بقلب سليم, isipokuwa yule atofika yaumul qiyama na kalbi yake iko salim. Nini maana salim? Haina maradhi ya hasad.
Haina maradhi ya riaa. Haya maradhi hakuna mtu yoyote mwenye kuyajua, dokta wa duniani anayajua mwenyewe Allama alghuyub subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu. Maradhi yaliyokuwemo kwenye qalb hakuna mtu anayejua isipokuwa Rabbul Qulub mwenyewe subhanahu wa ta'ala jalla jalalu. Nani mwenye kumjua sasa hivi Khalfan al-Adawi na kitu gani kwenye kalbi yake, au watu wote waliokuweko Masjid Jibril, wale waliokuweko duniani wenye nini wanacho kwenye kalbi zao? Hakuna mwenye kujua isipokuwa mwenye kumiliki hizi qulub. Na nani mwenye kumiliki alqulub? Ndio maana Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema, ya muqallibul qulub thabbit qalbi ala dinik, ya musarriful qulub sarrif qalbi ila ta'atik, ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Kwa sababu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anamjua nani mwenye kumiliki kalbi za binadamu, basi anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ithibitishe kalbi yangu kwenye dini yako. Tumesoma aya al-akhillau yawmaidhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin, marafiki kila mmoja atakuwa anamlaani mwenzake isipokuwa marafiki waliokuwa wameishi lillah na wamekufa lillah na watafufuliwa lillah. Ingekuwa hadith, labda mtu ingekuwa hadithi anasema hii hadithi dhaif, lakini hii aya Qur'ania tutla hatta taqumu saa. Hii aya Qur'an itasomwa mpaka kitasimama kiyama. Al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin, isipokuwa waliokuwa wamependana kwa sababu ya takwa. Urafiki ni kitu muhimu sana. Ndio maana iko maqal inasemwa as-sadiq qabli at-tariq wal-jar qabli ad-dar. Mtizame nani rafiki kabla ile safari unakwenda, na mtizame nani jirani yako kabla hujajenga nyumba wala hujanunua nyumba. Kwa sababu nini maana sadiq? Kwa lugha ya Kiarabu maana sadiq ay min as-sidq, ni mkweli. Abu Bakar radhiyallahu anhu kaitwa laqab yake Siddiq, laqab yake na sifa zake sawa sawa. Na Saida Aisha radhiyallahu anha mama yetu anaitwa Siddiqa binti Siddiq, mkweli, mtoto wa mkweli. Aljar qabli dar, mtafute jirani bora kabla hujajenga nyumba yako au hujakaa kwenye hiyo nyumba. Vipi haya yote tuyapata? Mimi nimesema nimetiania nusu saa, lakini nikazidisha, nisameheni kidogo. Mambo yote ya kheri hatuwezi kuyapata wala hatuwezi yakawa yana translate, yana tafsiri kwenye maisha yetu isipokuwa mpaka tumjue nani Allah. Min huwa Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Allah subhanahu wa ta'ala basir, kuona kwake si kuona kwetu sisi. Allah subhanahu wa ta'ala samii, kusikia kwake si kusikia kwetu sisi. Allah subhanahu wa ta'ala allama alghuyub, anajua mpaka kilichokuwa kwenye moyo wako. Ndio akasema Allah subhanahu wa ta'ala, tilka ad-daru al-akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lilmuttaqin. Fil akhirah, ipo nyumba kwenye pepo, dar, nyumba. Nyumba hii hatoingia mtu ambaye anajiona. Tilka ad-daru al-akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan, uluwan ay kujiona, kibri, wala fasada, wala mtu anofanya fuska, anofanya maasi. Taban maasi hapa anakusudiwa kama mpaka anakufa bado hajatubu taubatun nasuha. Tilka ad-daru al-akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lilmuttaqin. Nyumba hiyo ataingia ni wacha Mungu. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika surati al-Fatiha aliposema Ar-Rahman Ar-Rahim, Ar-Rahman Ar-Rahim, Maulama wanasema Arrahman, rehma hizi zinawaingia, wanapata kila mtu, Muislam, kafir, asi, mulhid. Mulhid ay mtu alikuwa haamini hata kama yupo Allah. Ama Rahman Rahim hapati isipokuwa watu waliokuwa ahli taqwa. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala nkun minhum. Yahudi mmoja alikuwa jirani yake Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, akawa anasema, mimi nyumba yangu hii ninaiuza, nahama hapa pahala, ninaiuza hii nyumba na nitaizidisha kima yake, bei yake nitaifanya kubwa, kwa sababu jari Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma kapandisha bei ya nyumba kwa sababu jirani yake Abdullah ibn Umar, wakati yeye si Muislamu. Nini kilichomwathirisha? Sidq, ukweli. Hakuna kitu kama ukweli. Ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, as-sidq yahdi ila albir walbir yahdi ila aljanna wa inna rajula la yasduq hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Ukweli daiman utakupeleka kwenye amali saliha. Allahu akbar, Allahu akbar, ushafika msikitini au kabla adhana. Mama yako wewe unamjua anataka kitu kabla hajakwambia, na yapo haya mapenzi yakazidi, basi utajua mama yako wakati gani anataka kitu kabla, kama yeye anavyojua kwa mtoto wake. Tulivyokuwa sisi wachanga wanaume, sisi hatuyajui mambo haya. Unamwambia mkeo, mbona fulani analia? Anakwambia anaumwa na kichwa, anakwambia anataka kufanya haja ndogo, anataka kufanya haja kubwa, tumbo linamuuma. Hali mle mtoto mchanga akamwambia yule mama mtu, hajamwambia, lakini mapenzi aliyokuwa nayo yule mama, basi kajua mtoto wake mlio anolia, anajua analia kwa kitu gani. Kwa hivyo wewe ukweli utaufanya unakupeleka kwenye amali saliha, basi utajua time gani Allah subhanahu wa ta'ala anataka kukuona kwenye bait min buyutihi. Hatotaka kukuona Allah subhanahu wa ta'ala unamfanyia maasi, unakwenda kinyume. Ana wal insu wal jinnu fi nabai alazim, mimi na majini, ana wal insu wal jinnu, mimi na binadamu na majini tuko kwenye habari kubwa sana. Akhluq wa yu'badu ghairi, mimi ndio nilowaumba lakini wanakwenda kumwabudu mwingine. Arzuku wa yushkara siwai, mimi ndio ninawapa riziki lakini wanakwenda kumshukuru mtu mwingine. As-sidq yahdi ila albirr, ukweli mtu unampelekea kwenye mambo ya kheri, mambo ya kheri ya amali saliha, kwenye tijara yake, kwenye business yake hatufanya ghush. Ghush, Sheikh Mudhhiruddin, salamu alaikum. Ghush utasema nini kwa Kiswahili? Ghush, kufanya cheating. Utafanya, tunataka kulisema neno la Kiswahili ghush, Sheikh Abubakar Shatri, nini? Khiana. Lakini khiana vile vile kwa Kiarabu, lakini Kiarabu cha Kiswahili cha Kiunguja kimeingiwa na Kiarabu. Khada au khiana. As-sidq yahdi al-birr wal-birr yahdi al-janna wa inna rajula la yasduq hatta yuktab 'inda Allahi siddiqa. Ukweli daiman unampelekea mtu kwenye business yake, hatufanya ghush, hatufanya khiana. Na nitatoa mfano mdogo. Marehemu babangu mimi Allah rahmu alikuwa anauza halwa darajani hapa. Kulikuwa kuna maduka mawili tu pale darajani ya halwa. Moja lipo karibu na maduka ya scream, sijui kama ndio mpaka leo kuna maduka ya scream pale, lakini watu wa zamani wote wanajua hapa. Na moja lipo kwenye petrol pump, ikisha kuna kiduka cha kibatari, kisha ndio duka la marehemu babangu mimi Allah yarhamu na warehemu wazee wetu wote, semeni amin. Basi alipita mtu siku moja akawa anamwambia ndugu yangu mimi, anamwambia tahadharini na hii mezani. Mezani ile inatua mwanzo maratili huku na huku ndio inatua halwa. Anaambia tahadharini na mezani. Basi yule ndugu yangu alivyopita yule mtu akaitizama ile mezani, mfano hii sahani inatiwa halwa na hii sahani inatiwa ile maratili.
Nafikiri nafahamika lugha hii, maratili kilo. Basi marehemu babangu mimi, na sio kama namsifu yeye peke yake, baba zetu wote sisi wazee wetu walikuwa sadiqin, ndio maana leo sisi tukafika kwenye daraja hii. Na sisi tuwe sadiqin hata watoto wetu waendelee, inaendelea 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 mpaka tunaingia peponi, semeni amin. Basi kwenye ile sehemu inaitwa maratili ile, basi marehemu babangu mimi kazidisha bati kule, wewe ukataka kilo, basi moja kwa moja unapata kilo moja unusu. Hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Nafikiri imefahamika. Kule unakotia ratili kule kazidisha kitu, si unakotia halwa, unakotia halwa ukazidisha kitu, umefanya ghush, umefanya khiana. Huku vipi tijara? Na hii hakuna kitu kilichokuwa hatari, ndugu zangu, wazee wangu, watoto wangu, kama kuingia lukma ya haram kwenye tumbo. Hata min asbab dua kuwa lisiwe mustajab, na kuwa mustajab kuwa riziki halal, dua lako ni min asbab mustajab, na dua lako halikubaliwi kutokana asbab, kutokana na kula haram. Saidna Abu Bakar radhiyallahu anhu siku moja alikuwa analetewa chakula, kila mara analetewa chakula na mtu wake alikuwa anafanya kazi kwa Saidna Abu Bakar, na kila siku akaja Saidna Abu Bakar anamuuliza, hichi chakula umekitolea wapi? Umekitolea wapi? Basi siku hiyo alikuwa na njaa kali sana, basi kaghaflika kumuuliza, njaa imemfanyisha kughaflika kumuuliza chakula umekitoa wapi leo. Alipokuja tonge ishaingia moja tu imeingia ndani ya tumbo, akamuuliza ule khadimu wake, akaambia chakula leo nimeghaflika kukuuliza, tonge moja imeingia ndani. Akaambia hii zamani mimi nilikuwa ninapiga ramli, mambo ya uganga haya. Basi mtu mmoja ilikuwa ninamdai pesa, leo ndo kanlipa, nimekwenda kununulia hichi chakula. Basi alitia mikono mpaka katapika, na tabiatul insan, binadamu ikawa na njaa, kuna kazi kutapika, akawa na njaa, kuna kazi kutapika, kati ya mikono yeye mpaka imetoka ile tonge. Basi akaulizwa, kwa nini umefanya hivi? Akasema, wallahi thumma wallahi thumma wallahi, ningekuwa ninajua itatoka roho yangu hii, basi nitahiari itoke, lakini isiingie lukma ya haramu. الصدق يهدي البر والبر يهدي الجنة وإن رجلا يصدق حتى يكتب عند الله صديقا. Ukweli unakupeleka kwenye mambo ya kheri, na mambo ya kheri sababu kutupeleka kwenye pepo. Na mtu anasema ukweli mpaka anaandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala min as-sadiqin. Na opposite yake, aks dhalik, walkidhbi yahdi ila al-fujur, na uongo daiman unapeleka kwenye mambo ya haramu. Na kabla hatujaimaliza hii hadithi, mara nyingi sana sisi na tunaambiwa unapotoa muhadhara usiseme nyie watu, semeni sisi, including wewe. Wewe unatoa muhadhara ushakuwa unaufungua peponi. Ikawa Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Nini ndiko nataka kusema kuhusu habari ya sidq? Subhanallah, itakuja. Naam, mara nyingi sana sisi wakati mwingine tunafanya kitu maskhara, lakini maskhara haya yanakuwa ya uongo. Tunafanya ili tumchekeshe mtu. Hii inaitwa kidhib, haifai. Sisi tunafikiria maskhara. Mfano mimi mtu kaja na mfano wote uka mbaya, usiseme fulani mfano au fulani, bora sema mfano ili uzo. Usitoe mfano mbaya kwa mtu, kwa rafiki yako au kwa mtu yoyote. Basi mfano mtu kaja kibarazani akawa yeye anakaa anafanya maskhara ya kuchekesha ya uongo, hal hii min as-sidq? Hii min al-kadhib. Anapata dhambi mtu, anapata dhambi, naam, hata maskhara ya maskhara ya kweli. Wakati mwingine sisi environment yetu tunasema akhe, basi kila saa kutishana, kila saa kutishana. Hakuna kutishana, lakini duniani hapa tunapita njia. Leo hatujui siku gani Khalfan Al-Adawi ataondoka, wala Ahmed Omar, wala Sheikh Mudhiruddin, wala Sheikh Abubakar Shatri, wala nyie yote alikuwa hapa. Hatujui mtu yote ataondoka.
Kwa hivyo nini kinatakiwa? Sidqa 24 saa, lakini aksi zake, opposite yake, walkidhbi yahdi alfujur. Binadamu kila saa anasema uongo, basi yote yale yanampeleka kwenye nini? Kwenda kufanya vitendo vilivyokuwa sivyo. Walfujur yahdi ila nar, na uongo unamsababisha kuingia motoni. Wa inna rajula la yakdhib hatta yuktaba inda Allahi kadhaba, na mtu anasema uongo mpaka anaandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala min alkadhibin waliyadhu billah. Kwa hivyo hakuna kitu kama rafiki. Nini maana rafiki? Tumtizame Rasul sallallahu alayhi wasallam na Saidina Abu Bakar radhiyallahu anhu walivyokuwa wamefukuzwa Maka, wameondoka Maka wanakwenda zao Madina. Wakenda wapi? Wakenda kwenye ghar. Ziko riwaya chungu nzima, waliosema wamekaa siku mbili, waliosema wamekaa siku tatu, lakini mimi nataka kuzungumza nini maana rafiki, nini maana sadiq. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. ثاني اثنين، مرافiki wawili hawa. Na hii ndio aqida ya Waislamu. Sizungumzi madhhab, aqida ya Waislamu kwamba Abu Bakar baada Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kwenye sala anatangulizwa na yeye ndo alikuwa naye kwenye ghar. Thani ithnain idh huma fil ghar, walivyokuwa masahibu wawili, marafiki wawili wapo kwenye ghar. Ghar aipango. Thani ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan, kwa sababu Saidina Abu Bakar alikuwa bado yuko katika tarbia, katika ulezi, hana yaqini aliyokuwa nayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi Rasul anamwambia la tahzan inna Allaha ma'ana, usiwe na huzuni wewe, Allah yupo na sisi. Nini akafanya Allah? Faanzala Allahu sakinatahu alayhi. Nini maana sakina? Ay tumanina, utulivu. Faanzala Allahu sakinatahu alayhi, akateremsha sakina, utulivu kwenye kalbi ya Saidina Abu Bakar. Faanzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bijunudin lam tarawha, na akajalia, riwaya zimekuja ikawa al-ankabut wala hamam, muhimu kajalia jundi yake mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Makafiri walivyokuja, wallahi ahbab alkiram, natoka kidogo kwenye khati na rejea. Mtu yoyote sasa hivi atakwenda kwenye ghar Thawr, hii inaitwa ghar Thawr, akili yako inasema vipi makafiri wamefika mpaka hapa hawajaona? Lakini nani? La ilaha illa Allah. Akataka kitu kun fayakun. Ukenda kwenye ghar Thawr, nyuma liwazi, mbele liwazi, vipi mtu asionekane? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir, hujui kama Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kufanya kitu chochote. Watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, elekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa hafi subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, alikuwa hana sifati naqsan. إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها لآخر الآية. لكن tunasema mambo sadiq, ikaja kwenye hadithi Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa kachoka kalala, alivolala kalala kwenye paja la nani? La Saidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Kalala usingizi, basi akaja akazindukana, chozi la Saidina Abu Bakar limetoka limeanguka kwenye shavu la Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lilivyoanguka Rasul akashtuka. Saidina Rasul akamwambia Saidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, mbona unalia ya Abu Bakar? Akamwambia akrab, nani mdudu, manake nge kamtafuna. Kamtafuna nani? Kamtafuna Saidina Abu Bakar.
Sasa yeye anjitahidi yale maumivu yale asifanye hivi na hivi ili asije akauharibu usingizi wa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Akaambia nimeona bora nisifanye hii, nisitaharak ili nisije nikakuharibia usingizi. Rasul sallallahu alaihi wasallam akaitoa ile sumu. Mtizame vipi Abu Bakar, vipi anavyokuwa anampenda rafiki yake mpaka usingizi wake hataki kumharibia. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, haiwezi kukamilika imani ya binadamu mpaka umpendelee mwenzako kile unachokipenda wewe. Ukishakuwatizama wazee wako na arham zako, unawatizama rafiki zako na unatizama nasi jamia. Kwa hivyo unaambiwa sadiq, yule rafiki ambaye ukakosa anakukosoa, ukasahau anakukumbusha. Huyu ndio maana sadiq. Ama ghair dhalik anakuwa haitwi sadiq. Na duniani daqaiq qalila tunaondoka, hatuna wakati tumepewa special wakati wa kuishi. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatwambia katika Surat al-Furqan, anasema astaghfirullah astaghfirullah, wayabuduna min duni llahi ma la yanfa'uhum wa la yadhurruhum wa kana al-kafiru ala rabbih dhahira wama arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala maneno haya toka 1440. Anasema watu wameacha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wanaabudu vitu ambavyo havina manfaa wala havina madhara. Wayabuduna min duni llahi ma la yanfauhum wala yadhurruhum wa kana alkafiru ala rabbih dhahira. Akaja Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam akasema Allah, wama arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Rasul hajaletwa hapa isipokuwa watu kuwabashiria kheri na kuwaelezea moto uko vipi. Ndugu zangu, binadamu atafute nani sadiq, atafute nani aljar. Na haya mambo yote hayapatikani sokoni wala hayapatikani barabarani. Kila kitu kina bia yake. Mimi leo nikataka fruit, siji hapa msikitini nikanunua fruit. Fruit nitazipata wapi? Markiti. Na kule markiti kule ntizame apple lilokuwa zima na apple lilokuwa bovu, chungwa lilokuwa zima, chungwa lilokuwa bovu. Kwa hivyo na mimi nimtafute rafiki aliyokuwa bora na rafiki aliyokuwa si bora, na aliyokuwa si bora nimfanye nini? Naambiwa nimuongoze kwenye njia ya kheri, kwa sababu huu umma, ummati da'wa, ummati shafaqa, ummati rahma, man la yarham la yurham, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, arrahimun yarhamu arrahman. Ndio maana tukaisoma hadithi al-Qudsi. Nataka kumaliza hizi tafsiri za hadithi, tusichukue wakati mwingi. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hadithi al-Qudsi, abdi kulli kama urid akul laka kama turid, ewe kiumbe kuwa kama ninavyotaka mimi na mimi nitakuwa kama unavyotaka wewe. Nini anataka Allah subhanahu wa ta'ala tufanye sisi? Tumwabudu yeye, tusimshirikishe na mtu mwingine. Ndio maana tunapokwenda alhaji tunasema nini? Labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, naitikia wito wako ya Allah, na kwenye jambo hili huna sharik. Jambo lolote lile ambalo ulonifanya lillah, jawazi yake na kwa aljanna. Na hata alhajj anasema nini Allah subhanahu wa ta'ala? Alhajj almabrur laysa lahu jazaa illa aljanna. Labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wewe unakwenda kule unamwambia Allah, nakuja naitikia wito wako, na wewe labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Ya Allah, wewe huna sharik kwenye mulki yako. Innal hamda, wewe ndio unastahiki kushukuriwa, wan ni'mata, na neema zote zilokuweko, la sharika, bado unakataa tena, la sharika lak, wewe huna shariki. Kwa hivyo hata kule unapokwenda alhaji unatafuta hamla, maana hamla ai ile kampuni wala shirika ambayo ilikuwa hamla ilikuwa sadiqa. Unatafuta watu ambao kule unapokwenda nao alhaji watakukumbusha. Nisameheni, na dunia nzima inshallah wataiona video. Nishakwenda alhaji mara nyingi, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala al-ikhlas. Nipo kwenye hamla inaitwa hamla Dhu Nurain.
Allah anipe ikhlas kwenye amali zangu. Mimi sasa hivi nataka kuzungumza nini maana rafiki, na nitaimaliza ile hadithi na nitazungumza nukta mbili: rafiki, rafiki wal hajj, na rafiki. Kuna timu yetu sisi hapa inaitwa Pulling Land, nitahitimisha kwa hiyo. Miaka 18 Allah anipe ikhlas kwenye amali zangu na amali zetu. Na Allah ndo nimesema Samia, Allah Basir, sioneshi amali zangu wala sina chochote nitachokipata kwa binadamu, lakini ninasema haya, Allah anashuhudia. Kila mmoja anamshajia mwenzake kwenye mambo ya kheri. Hakuna kitu kama rafiki na hakuna kitu kama adui. Miaka 18 nilikuwa nimekwenda, nimeyaona mengi sana, na hiyo miaka 18 na watu wote wanasikia, nakwenda lillah, sina mshahara, mshahara wangu kutoka kwa Allah. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Tunafanya, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ikhlas. Basi kule unaweza kwenda alhajj, mtu katoka kwenye nchi yake, ikawa nchi yoyote, tusitaje majina ya nchi, kwa sababu kuna baadhi ya watu binadamu alokamilika ni mwenyewe subhanahu wa ta'ala jalla jalalu. Mfano umetaja Zanzibar, basi utakuja kuitwa baada ya muhadhara, basi hujaona watu isipokuwa Zanzibar. Maana sisi ndio tuna makosa, sio? Ukatajwa watu Oman, utaambia Oman. Ukatajwa watu Marekani, Marekani. Manake binadamu hatizami jambo isipokuwa anatizama lile doa. La haula wala quwwata illa billah, illa man rahimallah. Ndio maana mara nyingi nakuwa nasema jicho moja tutizame mazuri na jicho moja tutizame mabaya nilikuwa nayo. Maisha mtu mabaya alikuwa nayo hayajui, lakini atayajua kwa vipi? Akawa na sadiki, rafiki wa kweli, rafiki ambaye anamuongoza kwenye njia ya kheri. Basi ndugu zangu, alhaji ishakwenda miaka kama nilikwambieni, na Allah nipe ikhlas. Basi nawakuta watu wametoka nchi na nchi, basi utakuta wamekaa kazi zao wanazungumza mazungumzo hata huwezi kuyazungumza hapa. Kavaa lihram, kavaa rida, wewe umeacha kila kitu. Ushambu alhaji almabrur laysa lahu jazaa illa aljanna, haji ilikuwa nadhif haina zawadi isipokuwa pepo. Na ukaingia kwenye pepo utaunusa moto? Semeni, utanusa? Hatunusi. Ushakuwa kama anojenga msikiti lillah, man bana masjid wala bait min buyuti llah lillah bana Allahu baitan fil janna. Atojenga nyumba ya msikiti atatabuk lillah lillah, hataki kitu isipokuwa Allah, ridha zake, basi anajengewa na mwenyewe subhanahu wa ta'ala nyumba peponi. Na ukishakuwa umejengewa nyumba peponi, Sheikh Abubakar Shatri, ukajengewa nyumba peponi, utauona moto? Huoni moto. Allah kashakujengea nyumba peponi. Allah tujengee sote, semeni amin, na wazee wetu waliokufa na waliobakia. Basi watu wanatoa mapesa yote, wanakwenda kule, haji zao zinakuwa ovyo, wanagombana, wanatukanana, au wamekaa wanacheza mchezo kwa sio. Kwa sababu gani? Kwa sababu sadiq, hawajamtafuta sadiq aliyokuwa kweli. Sadiqi min as-sidq. Hata sisi kwenye grupu zetu tukaja tukamwona sadiq rafiki yetu, lakini ana mambo yalikuwa sivyo. Ye kazi yake kusema maneno yalikuwa hana maana. Afanywe nini huyu? Apewe Panadol, apewe injection, hatupwi, lakini dharuri atibiwe. Kama hajatibiwa atawaharibu na wengine. Kama watu wa Unguja wanasema samaki mmoja akaoza ukamtia kwenye samaki 80, basi na wale wataoza. Kwa hivyo lazima atibiwe, hajatibiwa itakuwa mushkila. الصديق قبل الطريق، عبدي كن لي كما أريد أكن لك كما تريد، عبدي أنت تريد وأنا أريد. Mimi nataka na wewe unataka. Nini tunataka sisi? Tunataka kila kitu kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Tumekuja hapa kwa uwezo wake mwenye Rahman Rahim, na tutaondoka hapa kwa rehema zake mwenye Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu. Abdi anta turid wa ana urid, fa in sallamtani fima urid a'taituka fima turid. Na ukafata amri zangu ninazozitaka, basi nitakupa unachotaka. Ndio na wakuta wale watu wakaomba dua lao, wanaambiwa labbaika ya abdi, labbaika ya abdi. Hajaingia haram, hasemi haram, hatizami haram, hasikilizi haram, hafikiri haram, anafata amri zake mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala 24 saa, na akafanya da'wa yake kwa hikma. Anacheka na watu, anazungumza na watu, kapopolewa jiwe, marhaban.
Katemwa mate, marhaban. Imemfika mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alisema nini? Ya Allah hidi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, wahidi hawa watu kwa sababu hawajui. Anta turid wa ana urid, fa in sallamtani fima urid a'taituka fima turid, wa in khalaftani fima urid at'abtuka fima turid wa la yakunu illa ma urid. Na ukenda kinyume na amri yangu mimi, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamuadhibu yule mtu kwa kile kitu anachokitaka, wala hakitakuwa kitu chochote duniani isipokuwa anachotaka mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Mfano wewe umetaka uwe general manager, lakini hujafuata amri za Allah, basi Allah kwenye ile general manager yako atakupa adhabu unless umetubu tauba nasuha. Tuna grupu sisi hapa tunahitimisha kwa hii inshallah, labda imechukua wakati mwingi, inaitwa Pulling Land Brothers. Wengine wapo hapa, wengine hawapo hapa. Tumeishi kama baba mmoja mama mmoja. Na mimi nilivyoingia leo msikitini nimemkuta Sheikh Ramadhan hapa, ile kuja kuniamkia basi moja kwa moja nimemtaja jina lake. Miaka 38 mimi sijamuona, nimekuja kumuona leo kwenye Beit Rahman. Na sikae kujisifu, na msifu Allah na dini ya Allah, inna dina inda Allah alislam. Kuna mambo nkasafiri antokezea, basi ahli yangu ananiambia usiwaeleze watu. Huyu mtu nafikiri Sheikh Hafidh ushamuona, Sheikh Ramadhan, Haji Ramadhan hujamuona? Usione haya, sema tu moja kwa moja mambo hadi. Basi nimeondoka Dar es Salaam 1979, 79 nimeondoka, nimemwacha yeye. Ndio first time leo nauona uso wake. Lakini Allah kanjalia ile kuniamkia, basi nikamwambia Sheikh Ramadhan, naambia na yeye kanjua. Tumekutana wapi? Tumekutana wapi? Kwenye balala haram. Tumekutana kwenye beiti min biyutihi jalla jalalu amma nawalu. Inna biyut, anasema Allah subhanahu wa ta'ala hadithi al-Qudsi, almasjid baiti kullu taqi. Sisi hatujisifu. Ar-Rasul anasema kwamba masjid nyumba ya mcha Mungu. Kwa hivyo mkawa cha Mungu, tunamuomba Allah tuwe minhum, kwa sababu hatujijui. Tunamuomba Allah tuwe minhum, lakini ukawa kwenye istiqama, basi mtaonana. Na hii marafiki ikawa nyie marafiki, basi inshallah mnyukuane, mgongane, madam nyie marafiki, basi mtakamatana mpaka yaumul qiyama. Sahaba radhiyallahu anhum kama ilivyokuja kwenye athar, kan عندهم khilaf shafawiyya, lakini kan ma عندهم khilaf qalbiyya. Walikuwa wanakhtalifiana kwenye mdomo, lakini hawajakhtalifiana kwenye kalbi zao. Mimi sasa hivi kipenzi changu Ahmed Omar akanambia jambo limeniudhi, kanambia jambo limeniudhi. Liniudhi wapi? Liniudhi hapa, liniudhi hapa, liniudhi hapa. Kwa sababu hatuwezi kuwa rai moja. Yeye anapenda rangi kanzu rangi nyekundu, mimi napenda manjano. Sheikh Mudhir anapenda nyeusi, mimi napenda blue. Sheikh Abubakar almuradi kila mmoja anapenda rangi yake, kila mmoja anakhtalifiana. Lakini hapa Allahu akbar, wa ila aljibali kaifa nusibat, kama jabali. Marafiki hawachukuliwi na upepo, kama ile karatasi iliyokuwa imewekwa pahala, ukaja upepo puu unapeperushwa, na ukaja huku unapeperushwa. Anaambwa rafiki na rafiki wanakuwa kama jabali, wa ila aljibali kaifa nusibat, wanapendana kilillahi taala, almu'min lilmu'min kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'dha. Marafiki waliokuwa mu'min wanakamatana kama jengo hili, leo likapasuka hili, kama halijatengenezwa litaanguka lote hili. Na marafiki hal kadhalika. Na alhamdulillah, hii grupu inaitwa Pulling Lane. Kuna ndugu yetu mmoja anaitwa Ali Larab, yuko Greece huko. Yeye ndo alikuwa sababu na wengine kutajwa haya majina. Basi ndugu zangu, toka tulivyojuana mpaka hii leo, hata ikawa tumenyukuana, hata ikawa nini, lakini kila mmoja kalbi yake nyeupe kama karatasi biidhnillah. Semeni amin. Na tutaishi pamoja kwa amani na furaha na siha na takwa mpaka Jannatul Firdaus. Na nilikuwa na makali ninasema, ikawa wewe unajiona uko kwenye ghorofa 30, umo kwenye lift, basi ingia kwenye ghorofa 30, ikisha naibinye ile G ile pum, linateremka ile lift pum pa chini. Mchukue kipenzi chako Abubakar Sharti, mtie ndani, upande juu.
Mchukue Hafidh Batashi mtie ndani, almuradi mambo kama hayo. Mchukue mfano Saidi Kindi, Faisal, Walidi Kingwaba, nani sijui Said Lara, ndo grupu letu hawa. Unamtia kwenye lifti, mnapanda pamoja. Watu wanabeba. Huu ndio maana urafiki. Urafiki mnasaidiana mkawa mna njaa. Marafiki mnasaidiana kwa maarifa. Marafiki mnasaidiana kwa kila kitu. Na si rafiki basi, bali nasi jamia. Huu umma ummati rahma. Tumesema ikawa wazee, ikawa marafiki, lakini umma bikamiliha, unamjua au humjui, ukawa wewe ni mtu katika taqi, basi yoyote yule atakujia mbele yako ikawa kitu nacho cha kumsaidia, basi utamsaidia, na Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kukuona. Ikawa kakupa mali, basi amana utaulizwa yaumul qiyama, na ukawa umepewa cheo, amana utaulizwa yaumul qiyama. Wa an mali min aina iktasabahu wa fi manfaqa. Mimi ninajiambia mimi na ninawaambia watu dunia nzima, haya maneno hayana ghubar. Kila mtu aliopewa jambo lake ni amana. Amana tumepewa na Allah, vipi tunaitumia? Ilmu yako utaulizwa vipi umeitumia. Urafiki wako vipi umeutumia? Pesa yako vipi umeitumia? Wakati wako vipi umeutumia? Hata wakati usipotee habaan manthura. Mekule Oman na watu watasikia dunia nzima, kwenye malka, kwenye kuoana, napenda usiende wakati bure, kwa sababu huu wakati faqir yamlik alwaqt walghani yamlik alwaqt. Faqir anamiliki wakati na ghani anamiliki wakati, au sivyo? Lakini sasa mwenye akili kautumia wakati wake vipi? Atahifadhi Qur'ani, atahifadhi hadithi Rasul sallam, atasema neno khairi, au wakati wake wote itakuwa basi ndo kazi yake kuzungumza maneno kwa hana maana. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwe marafiki kama alivyotaja mwenyewe subhanahu wa ta'ala Siddiq, alivyotajwa Sayyidina Rasul Sayyidina Abu Bakar, ni kama ilivyosema aya, waman yuti Allah war rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie amali zetu, atusamehe makosa yetu, na huu muhadhara uwe sababu hidayat anfusina wa hidayat nasi jamia. Na kabla ya dua, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu. Na wakati mwingine mtu haoni raha vile kusifiwa, hatumsifu mtu, lakini tunasema ule ukweli. Huu muhadhara, huyu mtu alikuwa sababu Allah amteremshie rehma na baraka fi dunia fil akhirah, yeye na wazee wake pamoja na sisi. Huyu kipenzi chetu Abubakar Shatri pengine hajapenda niseme neno hili, lakini muhimu aridhike. Kanijia Mombasa, anasema vipi Mombasa ya Unguja hii? Anasema siku moja tufanyeni muhadhara wa Pulling Lane Brothers. Sasa leo watu wote waliokuja hawa na watu wote watusikia, thawabu kashazipata, anazikumba hatari. Sasa huu ndo mashindano ya kushindana, falyatanafasi almutanafisun wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin wasabiquna as-sabiqun. Huu ndo urafiki wa kushindana. Na inshallah yeye na wote Pulling Lane Brothers walikuwa na fikra kama hizi, kutokana na wote walikuwa na fikra hizi, basi Allah akamjalia yeye afungue kwenye mdomo wote inshallah. Na namshukuru vile vile, na kushukuru, namshukuru Allah, namshukuru yeye, nashukuru Pulling Land, na kushukuru na nyinyi nyote mliokuja hapa. Mimi leo nimekaa kwenye kiti hapa ninazungumza, nani mimi? Shekhe? Si shekhe, mimi mwenyewe nataka kukumbushwa, lakini yote yamenileta hapa ni mapenzi ya Kiislamu. Innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu wote ndugu, Waislamu wote ndugu. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun, wa ana rabbukum fa'budun. Hivyo tunavyosema aya Sheikh Mudhir. Naam. Na ipo nyingine fattaqun, inna hadhihi ummatukum ummatan wahidan fa ana rabbukum fattaqun, na iko nyingine wa ana rabbukum fa'budun. Huu umma mmoja, sote sisi ndugu, baba mmoja, mama mmoja, madamu Waislamu. Unaambiwa mpende kila Muislamu kwa sababu ana la ilaha illa Allah, na wapende makafiri hata waingie kwenye Uislamu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe khairi dunia wa khairi al-akhirah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ya Halim ya Rahim ya Rauf ya Sattar ya Dhal Jalali wal Ikram ya Mannan ya Badi'u as-samawati wal ardi ya Hayyu ya Qayyum ya Dhal Jalali wal Ikram ya Ghaffar ighfir dhunubana ya Tawwab waffaqna litawbatin nasuha ya Sattar istir uyubana fi dunya wa fil akhirah ya Rahman الرحيم ارحمنا في الدنيا وفي الآخرة يا كريم أكرمنا في الدنيا وفي الآخرة يا شافي اشفنا من كل مرض يا غني أغننا في الدنيا وفي الآخرة يا هادي اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. رب ارحم الوالدين كما ربونا صغارا. اللهم اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا أرحم الراحمين ارحمنا ويا أكرم الأكرمين أكرمنا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. يا الله اهد الناس جميعا يا الله اهد الناس جميعا يا الله اهد الناس جميعا. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم ولا تخرج أرواحنا من أجسامنا إلا وأنت راض عنا. نحن أمهاتنا وأبانا وزوجاتنا وبناتنا وأولادنا وأخواننا وأخواتنا وجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. بارك الله فيكم، أحسنتم وجزاكم الله خير.